الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام الحافظ الحكمي: العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدمه. العلم نور مبين يستضيء به أهل السعادة، والجهال في الظلم، والجهال في الظلم. العلم أعلى حياة للعباد كما أهل الجهالة أموات بجهلهم، لا سمع لا عقل بل لا يبصرون، وفي السعير معترف كل بذنبهم. الجهل أصل ضلال الخلق قاطبة، وأصل شقوتهم ترا وظلمهم، والعلم أصل هداهم مع سعادتهم، فلا يضل ولا يشقى ذو الحكم. الإمام الحافظ الحكمي katika mimia yake anasema: العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدم. Elimu ndio kitu bora sana, kitu kinachotafutwa. Katika kitu kinachotafutwa bora ni elimu, sababu elimu itamuongoza mtu katika njia ya sawa, elimu itamfikisha mtu katika matlub. Yaqulu al-Imamu Sa'di: ilam hudita anna afdala al-minan ilmun yuzilu shakka anka wad-daran wa yakshifu al-haqqa lidhil qulubi wa yusilu al-'abda ila al-matlubi. Katika kitu bora anasema al-Imamu Sa'di ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza ni elimu, elimu ambayo itakuondolea shaka, shubha, na itakuondolea daran, shahawati machafu, elimu ambayo itaifunua haki na itakufikisha katika matlub, yale malengo unayoyataka. Na hakuna lengo kubwa kama lengo aliyotumbia Allah subhanahu wa ta'ala, na ni lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu ndo ashraf matlubin, wa talibuhu, na mwenye kuitafuta ilmu, lillahi, kwa ajili ya Allah, akramu man yamshi ala qadami, ni mtu bora katika watu wanatembea kwa miguu. Alilmu nurun yastadhi'u bihi, elimu ni nuru, wanachukua mwangaza kupitia ilmu hiyo. Ahlu saadati, watu wanaotaka wema, watu wanaotaka kheri, elimu ndiyo mwangaza wa maisha yao. Waljuhalu fi dhulami, na wajinga wapo katika visa, wajinga wapo katika visa, watu ambao hawatoshughulika na ilmu watabakia katika visa. Nasalullah salamata alafia. Yaqulu shair, mshairi mmoja anasema: radina qismata aljabbari fina lana ilmun waliljuhalu malu. Tumeridhia sisi mgawanyo wa Mola wetu, kigao cha Mola wetu, mgao wa Mola wetu tumeuridhia sisi. Tuna elimu na watu wajinga wana mali. Wenye mali, huyu asema wenye mali wajinga, sio wote. Hii ni hukumu ya aghlabia, kwa sababu wenye mali hawezi kusoma. Tazameni wenye elimu katika mustawa wa kijiji chako, mustawa wa wilaya yako, mustawa wa mkoa wako, mustawa wa nchi yako. Wenye elimu wana mali au hawana mali? Na wenye mali wana elimu au wenye mali wajinga? Sasa jawabu lipo wazi, wenye mali wote 99% wajinga, na wenye elimu katika mistawa yote 99% maskini. Sasa bwana anasema radina qismata jabbari fina lana ilmun waliljuhali malu. Sisi tumeridhia mgawanyo wa Mola wetu, kuwa na elimu ni bora sana, lakini watu wajinga wamepewa mali. Mara nyingi wajinga wamepewa mali, lakini anasema fa'izul ilmi fa'izul mali yafna min qaribin, izza na utukufu wa mali wamalizika karibu.
Watu wanahangaikia sana mali kuliko kuhangaikia ilmu, ambayo ndio nuru itawaongoza katika maisha yao, ndio nuru itawafikisha katika matulub ambao ni kufika katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'izu al-mali yafna an qarib wa 'izzu al-ilmi baqin la yazalu, lakini izu ya ilmi baqin la yazalu. Izza ya ilmu, mtu akawa na ilmu ya kitabu na sunna akafanya mambo yake kwa mujibu wa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, izza yake haishi mpaka akhira. Watu wangapi walikuwa na mali, walikuwa na vyeo, wanatajwa, wana uwezo wa kutaka kupanda gari yoyote au kuchukua mwanamke yoyote kwa kuzini au kuoa. Leo wako wapi? Wamekufa, izza zao zimekatika. Lakini izza za kina al-Imam al-Bukhari ziko, izza za kina al-Imam Muslim mpaka leo zipo, izza za kina al-Imam Ahmad mpaka leo zipo, na sisi tunasema rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ilmu izza yake haimaliziki. Ndugu zanguni, aslu anasema al-Hafiz mwisho wa maneno, al-ilmu nuru, elimu ni nuru kubwa. Tunataka tukumbushane asli ya ujinga, asli ya upotevu ni ujinga. Aljahlu aslu dalali alkhalq, ujinga ndiyo asli ya upotevu wa viumbe qatiba, viumbe wote waliopotea, sababu kubwa asli yake ni ujinga. Wa aslu shiqwatihim turran wa dhulmihim, na ndiyo asli ya shikawa ya ubaya. Ukimwona mtu mbaya asli yake mjinga, hata kama amesoma lakini ile elimu hakuifanyia kazi bado mjinga. Maana ya ujinga ule ule anao, sababu hajaelimika. Mtu mbaya asili yake ni jahal, na ni sababu ya dhulma zilizopo katika jamii kwa sababu ya ujinga. Walilmu, na elimu, aslu hudahum wa saadatihim, elimu ndio asli ya mwongozo wa watu, elimu ndio asli ya saada. Hatuwezi kupata saada, hatuwezi kuwa katika huda kama hatukusoma. Fala yadhillu wala yashqa dhul hikami, hawawezi kupotea. Fala yadhillu fi dunya wala yashqa fi al-akhirah dhul hikami, wale watu wenye elimu. Dhul hikami jamu ya hikma, yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Ibadallah, hakika Waislamu wamepuuzia sana elimu hii ya qala Allahu qala Rasul. Watu wamepuuzia, imma kwa lisanu alhal au lisanu almaqal, ima watu wazungumze au hali zao zaonyesha hivyo. Wallahi, laiti watu wangeliitafuta ilmu hii wakaitafuta akhira yao kama wanavyohangaika na hii dunia, watu wangekuwa katika saada. Hebu tizameni nyinyi, kukicha watu wanapopanda madaladala, hawa wanatafuta dunia, wanaokwenda kusoma kutafuta ilmu ni wachache. Wata dunia usiku na mchana hawalali, lakini hawana wakati wa kutafuta ilmu. Na elimu wanaoitafuta ni elimu itakayowasaidia katika dunia. Kwa elimu hii ya akhera ni elimu haisomwi kwa lengo la kutafuta dunia. Sasa elimu wanazosoma na kusomesha watu wao ni elimu za kutafuta ile ile dunia tu. Aje kuwa na nafasi fulani, kasomea kazi fulani, apate mali. Hizi juhudi za Waislamu hizi za kuielekea dunia ndio zimetufikisha hapa. Watu wakaiacha akhera, watu washughuliki na akhera, hawashughuliki na ilmu hii. Ndio maana upotevu unazidi. Mtu atoka enda nunua upotevu autia nyumbani, enda nunua TV na kingamuzi. Maana yake unachukua upotevu unautia nyumbani. Nini watoto wako watastafidi kutumia TV na hizo kingamuzi? Yaani watoto wako watastafidi nini katika dunia yao na akhera yao kwa TV unawawekea chumbani? Nini? Kwa sababu wewe mjinga, jahil. Kwa unachukua upotevu waletea watoto. Ukitoka watoto watazama tamthilia. Nini kwenye tamthilia? Watazama muziki nini? Si hawa vijana tunao majina yao Waislamu, vijana wa Kiislamu, kazi yao kukatika katika masteji. Kazi watu kutazama music, kutazama tamthilia. Kuna nini katika hivyo vipindi, hizo channels unazochukua wewe ukanunua kingamuzi tu Star Time, watoto wako wajifundisha nini? Kwa sababu wewe ni jahili, mjinga, unachukua upotevu dukani unawaletea watoto ndani. Watoto wakikua kazi yao ni hawa, ni dunia basi.